Wananchi wa kata ya Lilambwa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameamua kujenga zahanati kwa nguvu zao ili kunusuru maisha ya kina mama wajawazito na watoto ambao wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na uchelewa kupata huduma ya matibabu. Geoffrey Nilahi anaarifu.
Ni mwendo wa kilomita 10 kutoka Lilambwa kwenda hospitali ya mkoa wa Songea na kilomita 10 kwenda hospitali ya misheni ya Peramiho. Mama mjamzito anapoumwa usiku wa manane, maisha yake huwa mashakani kwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata gari la kumkimbiza hospitali. Badala yake hutumia baiskeli na pikipiki, huku akiambatana na wakunga wa jadi, kwani wengi wao mara nyingi hujifungulia njiani.
Toka hapa mpaka Peramiho hauna hata basikeli, hauna hata gari, hauna hata nini. Gari tunazo lakini mbali. Kutoka hapa mpaka stendi utafika kule gari hamna, na mgonjwa huko anazidi kuteseka. Ndio kwa maana tunapitia kwanza kwenye mitishamba. Hospitali iko mbali, wakati mwingine tunafia njiani, mwingine hata hana usafiri wa hela, tunafia njiani.
Tunaiomba serikali izidi kututia nguvu, itusaidie ili zahanati yetu iboreshwe, iweze kufunguliwa mapema ili huduma ziwe nzuri zaidi, kwa kuwa tupate huduma jirani ili tusisumbuke na matatizo ya usiku yanapotukuta.
Wananchi hao walifyatua tofali, walisaidia kazi ya ujenzi na upatikanaji wa boriti, huku halmashauri ya manispaa ya Songea ikitoa vifaa vya kiwandani, simenti na nondo. Ujenzi huo umedumu kwa zaidi ya miaka 3, huku wananchi wakikosa huduma ya matibabu kwa ukaribu. Mbunge wa jimbo la Songea mjini Leonidas Gama amewaunga mkono kwa kuwachangia bati 100 kwa ajili ya kumalizia kuezeka sehemu iliyobaki.
Na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao tutahakikisha zahanati hii inafanikiwa, inafunguliwa haraka, itoe huduma vizuri. Lakini kama siku nilivyosema, tuanze kufikiri mbele zaidi, sio zahanati tu. Lilambwa ni kubwa sana na watu wako wengi sana. Kwa hiyo tufikirie namna ya kuifanya hii zahanati ipande daraja. Tusiishie hapa, tuishie kufikiria zahanati hii baadaye iwe kituo cha afya. Ili
Zinahitajika zaidi ya shilingi milioni 10, ambapo halmashauri ya manispaa ya Songea imeahidi kupeleka kiasi hicho cha fedha. Mpaka sasa halmashauri imetoa shilingi milioni 10. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.